Katika vitabu vya Mungu, Mithali ile sura ya 3, Sulemani aliandika mithali isemayo, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Leo nitakuletea historia fupi ya muasisi wa EAGT, Dr. Moses Kulola. Dr. Moses Kulola alizaliwa Juni 2 mwaka 1928 katika kijiji cha Nyahonge wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Dr. Moses Kulola alizaliwa katika familia ya watoto 15. Pia alimuoa Mama Elizabeth Kulola na kuzaa naye watoto 10. Mnamo mwaka 1939 alisajiliwa katika shule ya msingi iitwayo Rugisha Sukuma Mission. Hapo alianza masomo yake na mnamo mwaka 1949 alijiunga na taasisi ya usanifu. Hivyo aliendelea kuimarisha masomo yake katika juhudi na bidii. Mnamo mwaka 1950 Dr. Moses Kulola alibatizwa katika ushirika wa AIC, na mara baada ya kubatizwa aliitwa na Mungu wito mkuu wa kumtumikia. Aliendelea kuhubiri Injili huku akiwa bado anafanya kazi serikalini. Alijitolea kwa juhudi zake zote kuhubiri Injili, tena Injili iliyonyooka katika miji na vijiji.
Mwaka 1962 aliamua kujitolea moja kwa moja kwa nguvu zake zote, mwili, nafsi, katika kueneza Injili ya kweli. Dr. Moses Kulola alijiunga na chuo cha kiteolojia. Mnamo mwaka 1964 alitunukiwa stashahada. Hakuishia hapo, aliendelea na masomo hadi kufikia ngazi ya daktari.
Mwaka 1961 hadi mwaka 1962 alifanya kazi ya kuhudumu kama mchungaji, na mwaka 1966 hadi mwaka 1991 alifanya kazi katika kanisa la TAG. Tangu mwaka 1991 aliamua kuanzisha makanisa ya Evangelistic Assemblies of God Tanzania, yani EAGT. Makanisa hayo yalifanikiwa kukua Tanzania, Zambia na Malawi, na hadi kufikia sasa yapo makanisa zaidi ya 4600 Tanzania na hata nje ya nchi. Pia alisafiri kwenda nje ya nchi kama vile Marekani, Israeli na mataifa mengine kwenda kuhubiri Injili. Katika huduma yake wengi walipona, wachawi waliokoka, wagonjwa walifunguliwa, vilema walitembea na viziwi walisikia. Kabla ya umauti wake, Dr. Moses Kulola alifanya kazi ya kuhubiri Injili takribani miaka 60. Na katika tafiti nyingine zinaonyesha ni zaidi ya miaka hiyo. Dr. Moses Kulola alifariki mnamo mwaka 2013 tarehe 29 mwezi wa 8 katika hospitali ya AMI, African Medical Investment. Hapo ndipo kilio cha taifa na mataifa kilipozidi. Mwasisi wa EAGT Dr. Moses Kulola aliacha watoto wengi wa kiroho na wa kimwili, wakiwemo Daniel Kulola, Florian Katunzi na wengine wengi. Ama kweli huyu ndiye mwasisi wa EAGT na ni mfano wa kuigwa.
Katika watumishi wa Mungu aliye hai. Pumzika kwa amani baba yetu Dr. Moses Kulola. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Stori hii imeandaliwa na Simeon Danieli na kuletwa kwenu na Kaswiza TV. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare ili kuendelea kumuenzi baba yetu mwasisi Askofu Dr. Moses Kulola. Asante na Mungu akubariki kuwa nasi.